Moja kwa moja kutoka Mlimani City, Dar es Salaam. Jambo kubwa leo ni uzinduzi wa album ya kijana wetu Marioo, The Kid You Know. Tunaye Dr. Hassan Abbas, huyu ndio katibu mkuu mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo. Karibu sana bwana.
Nashukuru sana.
Ndio.
Heri ya mwaka mpya.
Bwana, na wewe pia bwana.
Nashukuru sana.
Hongera bwana.
Nashukuru sana.
Ndio. Bana, kazi inaenda ndio.
Mambo na kazi inaenda.
Bana, leo tuko kwa Marioo. Unaposikia jina la Marioo unapata hisia gani kwa vijana wetu hawa?
Tunaweza tukasema ni toleo jipya katika mziki wetu wa kizazi kipya ambalo linawakilisha aina mpya ya mziki wa kizazi kipya ambao nafikiri Watanzania wengi wameupokea na tuendelee kuupokea, na nafikiri ujio wa viongozi wengi leo ni ushahidi kwamba wako tayari kuangalia, kusikiliza na kutazama ili toleo jipya, tuone tunafanya nini kupush zaidi mziki wetu.
Na mnaiangalia vipi sanaa inavyokwenda sasa hivi nchini mwetu?
Na sisi tushatangaza kwa sasa sanaa ni ajira, sanaa ni kazi, sanaa ni biashara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo serikali inaweka msisitizo mkubwa, mipango na mikakati mingi sana tunaiweka kupush na kusukuma sanaa iende mbele.
Sanaa ndio, sanaa ajira rasmi kabisa serikali imetangaza. Na kwa hao vijana ambao ndio wanakuja sasa kwa kasi, mipango yenu ni ipi kuwasaidia? Maana wanakwenda kuitangaza Tanzania.
Unajua muziki wa Tanzania tunaweza tukasema kwa viwango vyovyote vile umefika mbali sana. Kwa Afrika tuko vizuri, duniani mziki unasikika. Sasa kwa upande wetu sisi serikali ni kuweka mifumo tu ya kuwasaidia wasanii kwenda mbele zaidi ya walipo. Utaona juzi tumezindua mfuko wa mikopo kwa wasanii ili pale wanapokosa mitaji. Mtu anaweza akawa na kipaji, anaweza akawa na kipawa, lakini anakosa mitaji. Tumefungua mfuko, dirisha limeanza, tulianza kutoa awamu ya kwanza, na labda breaking news kwako ni kwamba wiki ijayo Ijumaa hivi takriban ambao wamefuzu kupata mikopo.
Ndio.
Kwa hiyo serikali inaweka mitambo fulani fulani hivi, ikilipuka tu inasukuma sana mbele.
Bwana, asante sana Katibu Mkuu Abbas bwana. Basi ngoja tusubiri mziki mzuri kutoka kwa kijana anayekuja kwa kasi hivi sasa.
Bila shaka sote tuko hapa kuenjoy na nimtakie kila laheri kwenye safari yake.
Ndio. Ndio, ndio.
Nafahamu hii ni albamu yake ya kwanza, kwa hiyo tumtakie kila laheri kijana Marioo azidi kufanya, kwa sababu nafikiri kila mziki aliotoa ulikuwa ni hit song.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya albamu hii tutarajie hit song zaidi, lakini aende kimataifa zaidi na tupo tayari kumbeba.
Aende kimataifa ndio. Kumbeba. Asante sana. Asante sana. Basi ndio hivyo, serikali imemwambia kwamba Marioo yuko tayari kubebwa, anakuja kwa kasi na serikali imempokea. Hii ni TVE na tuko Mlimani City, Dar es Salaam, moja kwa moja hapa kwa ajili ya matangazo ya shughuli kubwa, uzinduzi wa album ya kwanza kabisa ya kijana wetu Marioo, The Kid You Know, ndio habari ya mjini leo. Mimi ni Maulid Kitenge, moja kwa moja kutoka Mlimani City, Dar es Salaam.